Nandi amekutambulisha vizuri hapa, amesema kuwa uliwahi kucheza mpira pale visiwani Zanzibar, lakini pia kuna timu unamiliki, lakini kubwa zaidi wewe pia ni mnyama. Timu yako ya Simba Sports Club jana imeweza kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwanza wewe umelipokeaje hili?
Mimi nimepokea kawaida tu, kwa sababu mimi mwenyewe naijua nini maana sport na mpira nauelewa, na nilikuwa nawaambia hawa kila siku, hata na wewe nilikuwa nakuzungumza sana. Kuna maswali kuwajibu unapowauliza vijana wenzangu inakuwa something different, mna balance upande mmoja tu, hamu ile kitu kinaitwa straight away. Haijalishi Yanga, Simba, Mtibwa, Urana. Lakini kitu kingine, mimi sio tajiri, mimi ni mtu kama nyinyi mlivyo, na mimi naishi isipokuwa kwa upande wangu nimefurahi sana kuona timu ya Tanzania kuingia katika makundi na kwenye finali. That's all.
Sasa kwa Simba imetinga fainali, lakini Yanga nao iliwahi kutinga fainali ya kombe hili hili la shirikisho. Maendeleo ya soka la Tanzania unayaonaje? Maana sasa hivi tunaambiwa tumewashusha Tunisia kutoka nafasi ya tuliokuwa nayo ya 6, sasa hivi tumepanda mpaka nafasi ya 5.
Kiukweli I don't know, unajua mimi nazungumza mimi kama mimi.
Wewe kama wewe.
Mimi kama mimi. Sisi hapa Tanzania kwetu wenyewe kwa wenyewe tushakubali kujibagua. Haijalishi wa Simba wa Simba, wa Yanga Yanga, lakini tayari kushaingia ile kitu kinaitwa ubinafsi na chuki. Kwa hivyo itapokuwa ndio tubidi tukubali matokeo ya Kiafrika Afrika.
Kwa jinsi sasa ulivyoiona Simba huku wanazungumza ikiwa ni kikosi takriban 80% wachezaji wapya Simba Sports Club, huku wakiwa wanasema wanajenga timu na wameshatinga fainali. Unaona Simba Sports Club ikienda kuchukua kombe hili, maana fainali ya kwanza inapigwa tarehe 17 pale Morocco, fainali ya pili itapigwa Dar es Salaam tarehe 25. Unaona Simba akienda kuchukua kombe hili la shirikisho?
Mimi naamini, tena naamini 100 juu ya 100. Ukiwa kweli mwaminifu, haijalishi wewe dini gani, kwa Muislamu, kwa Mkristo, ikiwa unaamini basi mafanikio yatakuja. Kama wewe hapo ulipo umeanzia na kibiriti, sasa hivi una nini? Mic. So kwa hivyo mafanikio yapo tu.
Tunafahamu Ujerumani soka lao limefika mbali sana na kuna timu kubwa kule, kuna Bayern Munich, kuna Borussia Dortmund ambazo zimefanya vizuri hata katika ile michuano ya UEFA. Wenzetu wanafanya nini mpaka wameweza kufika mbali vile na sisi tunashindwa? Maana mpaka sasa hivi tunavyozungumza hakuna hata timu yetu moja ya Tanzania iliyoweza kuchukua kombe la kimataifa hapa Tanzania. Maana vimebaki tu tunasikia bingwa mara 30, lakini wa ligi ya nyumbani hapa hapa, lakini sio kombe la kimataifa.
Ndio nimezungumza before, nimekwambieni tatizo la hapa kwetu si ndani ya hii Tanzania. Mama yetu Samia anajitahidi kwa upande wake kuweka vitu sawa, lakini sisi wenyewe tu wananchi ndio tunaofanya mpira unakuwa mgumu. Sisi tunaelewana Kiswahili? Leo mimi nikivaa nguo ya shilingi 20,000, wewe hutaki mimi niivae, utaleta Uswahili, utafanya mambo ya Kiswahili ni loose. Baada wewe kusema ah, yule kavaa 20 na mimi nivae kuliko 20,000. Sasa hiyo hatuna. Wenzetu hawana dini, kila mmoja ana dini yake, lakini wana kitu kinaitwa union, wana umoja, wanashirikiana. Mpira ni mpira, mambo ya private ya Kiswahili Swahili out of the ndio tunapozidiwa katika hizi mbinu za sport.
Hapo umezungumza umoja. Umoja unaozungumza wewe, kama nilivyokuelewa mzee wangu hapo, kuna mashabiki wa Simba ambao wao wanakuwa haitakii mema Yanga na kuna mashabiki wa Yanga wao wanakuwa hawaitakii mema Simba, hasa inapokuja katika michuano hii ya kimataifa. Hilo ndo unalozungumza wewe.
Sasa mimi nakupa mfano mdogo tu. Unapokuwa nje wanakuwa tu kitu ubaya unakuwa pale pale kiwanjani tu. Unanifahamu? Mimi kama nitakupa uhai halisi, wenzetu kwanza nathamini mpira. Mfano kama jana sisi Simba kacheza, kikawaida sheria inatakiwa hapa kote kwa pana ulinzi. Awamu ya kwanza, kituo cha mabasi kuwe na ulinzi, kituo cha uwanja wa mpira uwe na ulinzi. Yaani zile main center zote, zote zile mnakuwa mna ulinzi mkubwa, kwa sababu wanakuwa wanajua nyie wenyewe mnakuwa hampendani, mara mnapigana chupa, unanifahamu?
Kuna ulinzi.
Lakini kwa only one day, lakini Hamna tena.
Baada ya hapo hamna tena.
Lakini sasa sema hapa tunachukia ile sijui wewe Yanga, sijui wewe nani, sijui hivi, mnafika mpaka mnasema tena mambo ya ndani ya familia mnaleta katika meza. Oh, wewe sijui mkeo uko hivi, mimi nitafanya hivi. Sasa ile haileti tija.
Mpaka kauli ngumu zimeenda undwa, ubaya ubwela.
Sasa hiyo mnachozungumza, mnachokifanya nyinyi. Sasa mimi leo nikikusikia unavyozungumza, sasa mwanangu atafuta nini mwanangu? Sasa tafuta ndio ile ile. Baada sisi tukafanya kitu kizuri, watoto wetu na wao wakafuata kitu kizuri, wakazidi kuendeleza soka. Lakini sasa wewe unakuja hapa unatukana, unazungumza maneno yaliyokuwa hayafahamiki, inakuwa haleti faida kwenye mpira kwetu wa Tanzania, haleti faida.
Nandi amezungumza hapa, amesema mbali ya wewe kuwa shabiki wa Simba na mambo mengine yote, lakini pia unataka kuwadhamini hapa kijiwe cha hapa Mwembe Yanga, katika kijiwe hiki cha mashabiki. Kipi kilichokuvutia mpaka uweze ukatamani uweze kuwasaidia vijana hawa ambao ni mashabiki wa timu mbalimbali? Hapa kuna mashabiki wa Simba lakini pia kuna mashabiki wa Yanga.
No, mimi la kwanza nimejuana na huyu kijana sio leo, yeah, I think 2 years ago au 3 years ago nimejuana naye
Nandi Yara. Alikuwa ananiambia na tajiri yangu yupo Ujerumani.
kwa mawasiliano tu, na kujuana kwenyewe tumejuana kwa njia ya mtandao, kwa sababu mimi nimependa tu kwa zile interview zake, na nikajaribu kutuma salamu, nikapeleka mpaka na zawadi zangu, na hichi kituo mimi ndio kwanza leo nakijua, ndio na leo nafika.
Na leo unafika.
Mimi nimeasili hapa Zanzibar, Tanzania, Dar es Salaam, Alhamisi kwa kuamkia Ijumaa ndio nilikuwa naumwa, ndio yeye ndio nikamwambia hivyo hivyo nitakuja, ndio nimekuja. Lakini kwa kusema labda nijenge sijui hapa nini, isipokuwa tu kama kuna madogo madogo, na mimi nitasema bwana, mchango wangu hapa.
Mambo madogo madogo yale.
That's only things, kwa sababu mwenyewe na ratiba zangu vile vile, unafahamu? That's only.
Mimi nikushukuru sana na nikutakie kila la heri. Kwanza afu hujajitambulisha, unaitwa nani?
Mimi nina sasa nakuambia yule unaojiita yeye ndo chuma cha nani? Cha Mjerumani.
Cha Mjerumani.
Sasa yule
Ibrahim Ambokile.
anazungumza maneno mingi lakini habakishi.
Akiba ya maneno.
Unajua binadamu unapoongea kitu lazima uyabakishi ya maneno.
Akiba.
Sasa mimi Mjerumani.
Wewe ni Mjerumani mwenyewe.
Chuma cha Mjerumani kabisa.
Wewe ndio chuma cha Mjerumani kabisa.
Yes.
Wewe unabakisha akiba ya maneno.
Yeah.
Na timu ambazo umewahi kuchezea pale visiwani Zanzibar ni timu gani? Maana tumeambiwa ulikuwa mchezaji wa soka.
Mimi nimecheza kile timu zetu kwa kama utafahamu Miembeni.
Miembeni ya Zanzibar.
Ya. Lakini uanzilishi wangu nilikuwa na umri wa miaka 6 7, nilikuwa 24 hours niko na Malindi Sports Club.
Malindi.
Miaka hiyo ya matajiri wote washakufa hao.
Ilikuwa timu hatari sana, ilikuwa tishio kwa vilabu vya Simba na Yanga.
Na kile kilichotufanyisha sisi tufeli ni vitu viwili. Watanisamea watu wa serikalini, lakini nitazungumza ukweli.
Yeah.
Unafahamu?
Na ukweli unamweka mtu huru.
Ya. Ipokuwa miaka hiyo baada alipoingia mambo haya ya siasa, ndo Zanzibar ndo ikaanza kufa.
Siasa za Zanzibar. Mpira.
Na hapoingia mambo ya starehe haya mambo ya unga, ndo hapo sisi ndo mpira wetu ndo.
Ulipokufa
Na ulipokufa hapo ndo wachezaji wengi sana ndo wakakimbilia bara.
wakakimbilia bara.
Mimi 2006, 2007, 2008 nimeupokea Taifa Star kwa mikono yangu hii ndani ya Ujerumani, na mimi ndo nilikuwa balozi.
Balozi wa Ujerumani.
Yaani ukizungumzia balozi swala mpaka wewe ndo kama labda nitakufafanulia. Mimi nilikuwa kama ndo manage, yani tunaenda kusema Kiswahili ni mtu kama vile kama huyu ndo mwenyeji wangu, sio ndo kama vile. Na wako wengine, Mungu atanisamehe, wako mpaka leo Ulaya. Sisi tumeelewa na Kiswahili.
Wamehamia huko. Ya, nimeelewa Kiswahili.
Kiswahili cha ya
Nimeelewa vizuri. Lakini kutoka Zanzibar pale, mchezaji ambaye anafanya vizuri hapa bara sasa hivi ni Feisal Salum Fei Toto, ambaye jina lake linawindwa sana na vilabu vikubwa viwili vya Simba na Yanga, lakini yeye sasa hivi anachezea pale Azam FC. Kiwango cha Feisal Salum Fei Toto, asisti nyingi kabisa katika ligi kuu ya Tanzania bara NBC msimu huu, goli 18 msimu uliopita. Kiwango chake unakionaje?
yule mtoto, mimi sizungumzii yeye tu. Namzungumzia Fei, namzungumzia yule anachezea Yanga sasa hivi Mudathir, na wako wengi. Sio Zanzibar tuna kitu kimoja tu kinatuharibu.
Tupunguze utoto. Yeah. Mpira nao, lakini apunguze utoto.
Ataweza kufika mbali.
Tena sana kabisa.
Unatamani sasa kumuona Fei akicheza ndani ya timu yako ya Simba Sports Club msimu ujao?
Mimi kama mimi, bora aende nchi nyingine,
Asibaki Tanzania.
asibaki Tanzania. Nakupa effect yangu moja tu. Nilimsikia hata huyu boss kazi hapo, Mwarabu hapo.
John Mangia. Mwarabu wa Simba Sports Club.
Na unajua sometimes sisi tunakuwa na jina. Tunamtaka Fei, tunamtaka Fei, tunamtaka Fei. Mimi kwa upande wangu bora nichukue mchezaji wa nje. Yule mimi leo nikimchukua nikimleta pale atafanya siku mbili siku tatu. Pesa akipata tayari mfukoni is nothing special. Lazima muwe tunachukuliana kidogo.
Wewe kama shabiki wa Simba hutaki kumuona Fei ndani ya Simba Sports Club?
Mimi nataka bora aende nchi nyingine.
Pale aletwe mashine nyingine ije.
Iyeje mashine nyingine.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu. Nandi, tumeambiwa hapa kuna zawadi ulikuwa unapata pata kutoka Ujerumani, lakini John Mangia zimfikii wala mzee Mwaipaya OG.
John Mangia haziwezi kumfikia kwa sababu mimi huyu mzee kama alivyojielezea kaeleza vizuri na mimi nimemtambulisha vizuri kwenye kijiwe changu. Mimi ningekuwa mchoyo wa fadhila, huyu nisingemfikisha. Huyu ningeendelea kudili naye nje ya hapa.
Hongera sana kwa hilo.
Kwa hiyo wana Simba wa kijiwe cha Mwembe Simba anahitaji pongezi kwenu. Huyu ni mtu muhimu, ni mtu mkubwa sana katika taifa letu. Kwa sababu hata huko alipo pia kuna timu anaisimamia na yeye kama kiongozi katika uongozi wa mpira huko Ujerumani. Kwa hiyo sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo naamini huyu atakuwa mtu mzuri kwetu na itakuwa sehemu na sisi tunapokuwa na shida zetu ndogo ndogo, basi tukimuomba kampani atakuwa anatusupport, kwa sababu naamini kijiwe hiki ndio kitakuwa kijiwe namba 1 East Africa, sio Tanzania. Kwa sababu kijiwe sasa hivi kinaimbwa East Africa, kitakuwa kijiwe namba 1 kwa ajili ya kuchambua mpira. Sisi hapa tunachambua mpira. Wale wapembuzi pembuzi wa mpira ambaye sasa hivi mimi nimewapa jina jipya, wale wanaitwa wafuga mbuzi wa maeneo ya Kiembe Mbuzi kule Vingunguti. Wale wote mnawajua wa mchongo, wale nichukie wanune, hii mimi ninafikisha ujumbe. Wale ni wafuga mbuzi wa kule machinjioni Kiembe Mbuzi, ndio jukumu lao. Mpira wameushindwa. Mpira tunauchambua sisi wadau ambao hatujasomea hata darasani, ndio tunauchambua mpira. Sababu hata ukiangalia madereva bora ni wale ambao wametokea garage, sio wale walioenda university. Waliotokea garage ndio wanakuwa madereva bora, kwa sababu wanaijua vizuri gari kuliko hata yule anaenda kusomea. Yule anamaliza pale anaenda kujifunza kwa vitendo, lakini anatoka garage anachukua gari moja kwa moja, anajua hii ina shida gani. Kwa hiyo binafsi mimi naamini sisi ndio mafundi wa garage, lakini wale wametoka university hamna jipi. Kwa hiyo wachambuzi wa mpira Tanzania ni sisi wadau wa soka, Simba Sports ndio wachambuzi mpira nchini. Nyuma mwiko wote hao sio watu wa mpira. Sawa? Leo hii wametuziaki wao wamecheza fainali, wasema Simba hajawahi kucheza fainali, lakini mama alivyorudi Ikulu akawaambia timu ya kwanza ni Simba. Lakini leo sasa mama tutaki kauli yake, tumewajibu kwa vitendo. Na sio hapa tu. Sisi ndo tumecheza fainali katika ardhi ya Tanzania. Kwa mara ya pili tunarudia tena. Sawa, kucheza fainali kwa mara ya pili. Tulicheza fainali mwaka 93. Kombe liko pale uwanja wa Uhuru. Haujua, hauna hata majukwaa, umezungushiwa fence tu kama Mwembe Yanga tu. Watu wamecheza fainali pale, kombe linalindwa. Nimesafiri kutoka Cairo kwa mara ya pili, kombe lile la CAF Cup ili shirikisho toka libadilishwe jina 2004 kwa mara ya kwanza linatua Tanzania baada ya mwaka 93. Kwa hiyo ni jambo kubwa wa Tanzania, tujipongeze kwa pamoja. Uwanja wa Mkapa tumesababisha sisi kujengwa baada ya kumtoa Zamalek kutoka kule kule Misri, lakini kombe linasafiri kutoka Misri linakuja Tanzania kwa ndege. Limegharamiwa, bosi Motsepe anakuja nalo hapa. Kwa hiyo naamini hii ni furaha kwa nchi yetu, ni jambo kubwa kwa nchi yetu. Tuna haki ya kujivunia. Na mimi niwaambie wana Simba, msimu huu Simba anachukua ubingwa wa Afrika.
Ubaya, ubaya.
Ubwela. Ubwela.
Shukrani sana Nandi.
Asante sana.